Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Baraka Chacha Matiko, ndiye mwenyekiti wa Chadema Student Organization mkoa wa Mbeya. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, sasa hivi kuna jambo ambalo linaendelea na ni jambo la kitaifa juu ya miswada mitatu ambayo iliwasilishwa Novemba 2023. Miswada hii iliwasilishwa bungeni kwa lengo la kufanyiwa marekebisho ili tuweze kupata tume huru itakayosimamia uchaguzi wa mwaka 2024 serikali za mitaa na mwaka 2025 uchaguzi mkuu ambao utahusisha wabunge, rais na madiwani. Kwa hiyo sisi kama mtandao wa wanafunzi, yani Chadema Student Organization, tumetazama miswada yote mitatu na kugundua kwamba ina changamoto nyingi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mapendekezo ambayo sisi kama CHASO tumekuja nao kwenye miswada mitatu. Mswada wa kwanza ni mswada wa sheria za uchaguzi. Mswada namba 2 unahusu mswada wa sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani, pamoja na mswada wa tatu ambao unahusu sheria za unahusiana na mswada wa sheria ya uchaguzi rais wa bunge na madiwani. Kwa hiyo ningependa kuzungumza kama mwakilishi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, sekondari na vyuo vya kati kwa kutoa mapendekezo kama ifuatavyo. Kwanza, ndugu wa Tanzania, nipende kuanza na mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mswada huu sisi kama CHASO tumeutazama kwa jicho la makini sana na kugundua kwamba una mapungufu kama ifuatavyo. Kwanza, mswada huu haujaboresha chochote zaidi ya kupoteza muda na kutumia kodi za wananchi vibaya, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto ndo sasa hivi vimerudishwa bila kurekebishwa sehemu yoyote. Mapungufu ambayo tumeyagundua kwenye mswada huu: rais ambaye ni mwanasiasa, rais ambaye pia ni mgombea, amepewa nafasi ya kuteua tume ya uchaguzi. Hili lilikuwa ni tatizo na mpaka sasa hivi hatujaona suluhisho lolote ambalo linaenda kutatuliwa na hii miswada ambayo imepelekwa bungeni. Kwa hiyo mapendekezo kwamba viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wapatikane kutokana na mchakato huru, yani kuwepo na mchakato huru wa kuwapata hawa wasimamizi wa uchaguzi. Haya yote yatawezekana kwa kufanya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 1997, nadhani ibara ya 109 pale inazungumza kuhusu mambo yanayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ili kuondoa hichi kipengele ambacho kinampa rais nafasi ya kuteua hawa viongozi, inabidi katiba ifanyiwe marekebisho, yani tuwepo na minimum reform ambayo itatusaidia kuondoa nguvu ya rais kuwa mteule wa watumishi au viongozi wa tume ya uchaguzi, ambaye kuna mwenyekiti na wakurugenzi wa tume ya uchaguzi. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mswada huu na wenyewe pia uliwasilishwa bungeni, lakini sisi kama CHASO tumegundua kwamba madhaifu yake yalikuwa haukujumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sawa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba mswada huu urudishwe upya, uandikwe upya ili uweze kujumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na sio TAMISEMI kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo tupendekeze kwamba huu mswada wa pili, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, uweze kujumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Tuondoe huu utaratibu wa kusimamiwa na TAMISEMI chini ya Wizara ya TAMISEMI na kanuni ambazo zimeandaliwa na waziri. Madhaifu mengine ambayo tumeyagundua kwamba huu mswada haujawapa wale watu ambao wanaishi nje ya nchi, yani diasporas, kuweza kusajiliwa na kuwa na sifa za kupiga kura na kuwachagua viongozi wao. Kwa hiyo hii pia ni tatizo lilikuwepo, na sasa hivi naona hii miswada mitatu iliyopelekwa bungeni haijatupatia suluhisho. Ndugu wa Tanzania, nipende kuhitimisha na huu mswada wa vyama vya siasa wa mwaka 2023. Ikumbukwe kwamba Novemba 2023 serikali iliwasilisha miongoni mwa hii miswada mitatu mingine kama ambavyo nimejadili mwanzoni. Kwa hiyo kwa kuhitimisha na huu mswada wa vyama vya siasa, nipende kusema kwamba sisi kama CHASO tumekaa na kuangalia kwa jicho la tofauti kabisa na kugundua kwamba nia yake kubwa ni kuminya na kugandamiza vyama vya siasa kwa kuviondolea ule uhuru wake wa kufanya kazi zake. Kwa mfano, miongoni mwa madhaifu ambayo yalikuwepo kuna mswada ule ambao uliwasilishwa, ulifanyia marekebisho mwaka 2019 kipindi cha Magufuli, ambao kiuhalisia ulikuwa unaugandamiza, ulikuwa na nia mbovu, ulikuwa na nia ya kuharibu na kuondoa demokrasia ya vyama vya siasa kwa nchi yetu. Pia mabadiliko ambayo yamepelekwa bungeni sasa hivi hayajaondoa chochote, bali yamezidi kugandamiza, kuondolea vyama vya siasa uhuru wa kufanya kazi. Kwa hiyo mapendekezo yetu sisi kama CHASO ni kuiomba serikali sawa, kuiondoa ile miswada yote mitatu pamoja na huu ambao na ujadili sasa hivi, iondolewe bungeni, irudi iandikwe upya kwa kuzingatia matakwa ya vyama vya siasa.